Habari za asubuhi Watanzania wenzangu. Mimi ni mzazi na jana jioni mwanangu alikuwa amerudi na hiki kitabu unachokiona hapa mbele. Amerudi na hiki kitabu kimetoka kwenye library cha shule. Mwanangu anasoma shule ya private na kwa kweli tunajikamua sana ili aweze kwenda kwenye hii shule. Na ninajua wazazi wengi wanajitoa sana ili waweze kuwapeleka watoto wao shule nzuri, wakiamini kwamba wanaenda kupata elimu bora. Hasa hizi shule ambazo tunaona wenzetu wanakuja kuestablish hapa kwenye nchi zetu. Naamini kwamba tumekuwa labda naweza nikasema indoctrinated, educated kwamba labda elimu ya wenzetu ni nzuri au bora zaidi, so we think. Lakini leo, jana, kusema ukweli, nilisikitika sana nilivyoona hiki kitabu. Naomba niwaambie vitu vichache kuhusu hiki kitabu. Naomba kwanza tuangalie hapa kwenye hii nembo hapa pembeni. Ukiangalia kwenye hii nembo, nikizoom in zaidi, unaweza ukaona kwamba huu msalaba actually sio msalaba wa Kikristo, uko upside down. Na unaweza ukaenda ukasoma zaidi kuhusu hii nembo maana yake ni nini. Na kwa wale wanaojua msalaba ambao uko upside down wanajua kwamba huu msalaba sio wa Kikristo. Na wengi tunajua kwamba hii ina symbolize msalaba wa kishetani. Hicho ni cha kwanza, observation tu. Kingine, mwanangu alikichukua hiki kitabu nikiamini kwamba amemwona labda huyu kijana hapa, akajua kwamba it's going to be a cool book au kitabu kizuri nitachoweza kwenda kusoma. Baba yake akamuomba jana jioni, alimwambia baba, nimepata hiki kitabu na kutoka kwenye library ya shule. Baba yake akamwambia hebu soma hapo nyuma. Akamwomba asome hapo nyuma, na ukiangalia hapa nyuma, ukisoma kuanzia hapo inasema his mom's girlfriend. Kwa maana hiyo, hii kitabu ni ina promote vitu vya mahusiano ya jinsia moja. Baba yake kwanza, mtoto alivyofika hapo akasita, akasema girlfriend, mom, his mom's girlfriend. Baba naye akasema umesemaje? Kwa kweli walishtuka sana, kwa sababu sisi kwa imani yetu hii inaenda kinyume na imani yetu na maadili yetu, naamini kama Watanzania na sheria pia za Kitanzania. Hiki kitabu, kitu kingine naomba muobserve wazazi, ni kitabu kipya kabisa. Kitabu hiki kilikuwa donated shuleni. Siwezi kutaja jina la shule kwa sababu ya legal reasons, na wala siwezi kutaja aliyo idonate hii shule, siwezi kumtaja jina, lakini naweza kusema ni mwalimu mkuu wa hiyo shule. Na ninajuaje? Kwa sababu nikifungua hapa hii page inasema kuna nembo hapa inasema imekuwa donated na mtu fulani, na hilo jina ni la mwalimu mkuu. Kwa kweli nilishare hili swala na wazazi wenzangu wengine kwenye hii shule, na wamesikitika, na wengine wamesema wataungana na mimi kwenda kwenye kikao na shule. Nilikishikilia hiki kitabu na nimemzuia mtoto kurudi nacho, kwa sababu naamini hii ni evidence tosha, na ninataka kuipeleka hili swala ngazi za juu zaidi. Nataka nilipeleke wizarani, kwa sababu watu wasije kwenye hii nchi wakatuharibia sisi watoto wetu, wakaharibu Tanzania na future yake, kwa sababu ya vitu wanavyofanya kwenye nchi zao. Labda kwenye nchi zao hii haina shida, lakini kwa sisi wa Tanzania hivi vitu havikubaliki. Kwa hivyo sasa, naomba niwasihi wazazi, watoto wanavyorudi na vitabu, sawa, mtoto anaweza asikusomee kitabu kizima, lakini tuingie kwenye tabia ya kuwaomba wasome angalau huku nyuma, na mzazi kama sisi tulivyofanya jana, babake akaingia kwenye Google na kuangalia zaidi kuna nini kwenye hiki kitabu.
Na kweli aliona kitabu kina promote mahusiano ya jinsia moja. Nashukuruni sana kwa kusikiliza. Nilitaka tu nitoe hii warning kwa vitu vinavyotokea. Wazazi tunajikamua sana ili watoto wetu wasome elimu bora. Na lazima sisi na wasii pia msiwe na uoga. Mkiona kuna vitu kama hivi vinaenda kinyume, naomba tuinuke na tusimame na tuvikemee hivi vitu. Hiki kitabu nitakishikilia, hiki kitabu nitakipe.
Mimi nina nyaraka, nimekuwa nafanya utafiti, nyaraka zinazosema mashirika yao yana lengo la kuifanya Tanzania iwe kituo kikuu cha ushoga kusini mwa Afrika, la kuifanya Tanzania iwe kituo kikuu cha ushoga kusini mwa Afrika, la kuifanya Tanzania iwe kituo kikuu cha ushoga kusini mwa Afrika. Jamani, wamechochea, wamechochea.
Kwa hiyo ni lazima tufike mahali Watanzania tujitambue, tumuogope Mungu.